Tasoma kutoka kwenye kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 19. Basi sasa nawasihi kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Kwa hiyo huyu ni Balaamu alikuwa anamwambia Balaki kuhusiana na habari ya yeye kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Taendelea. Mungu akamjibu Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa hao wamekuja kuita, enenda pamoja nao, lakini lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu yeye anaamua wewe utafanya nini, iwe umeenda kwa ubaya au kwa wema, iwe umeenda kwa ubaya au kwa wema, kwa wao wanaomcha Mungu, yeye Mungu ataamua wewe utafanya nini. Taendelea. Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Balaamu, punda na malaika. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpiga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Kwa hiyo hapa tunaona kwenye kitabu moja kati ya kazi za malaika, moja kati ya kazi ya malaika ni kutoa adhabu kwa watu ambao hawataki kumsikiliza Mungu. Taendelea. Naye yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili amrejeshe njiani. Kwa hiyo hapo tunaona moja kati ya kazi za malaika. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba na mizabibu, tena penye kitalu, upande huu wa kitalu na upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Kwa hiyo hapa tunaona mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho. Hizi ajali mbalimbali na vitu kama hivyo vinavyotokea ulimwengu wa roho, vyote hivyo vinasababishwa na malaika. Kwa tunaona Balaamu hapa alimtaka punda wake afanye kama yeye anavyotaka. Zaburi 34 kutoka mstari wa 7. Nitaanzia mstari wa 6. Maskini huyu aliita, Bwana akamsikia, akamwokoa na taabu zake zote. Kwa hiyo huyu Mungu anasema kwamba Mungu anawasikia maskini. Na tunapoongelea maskini tunamaanisha nini? Tunapoongelea maskini tunamaanisha taifa la watu, taifa la Israeli. Hatuongelee mtu mmoja mmoja. Mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo tunaona kwenye maandiko malaika wa Bwana wazunguka wao wamchao, sio kuwazunguka tu na kuwaokoa. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaomba yale maombi yako, malaika wanayachukua wanayapeleka Mbele ya kiti cha enzi. Baada ya hapo Mungu ndio anaamua na kuokoa au hakuokoi. Na kama tulivyosoma nyuma, swala la Balaam. Balaam alikuwa anang'ang'ania kufanya mambo ambayo Mungu hakumwambia. Tunaona malaika alimfanya punda wake amsababishe Balaam kupata ajali. Kwa hiyo ajali mbalimbali zinazotokea na vitu kama hivyo ni malaika wa Mungu wanafanya hizo kazi. Mungu akikwambia usifanye kitu fulani, Mungu akikwambia usifanye uzinzi ukang'ang'ania kufanya, Mungu anawatuma malaika zake wanakuja kusababisha ajali kama iliyompata Balaam. Kwa hiyo tunaona malaika wa Mungu wanafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuwaadhibu wasioisikia sauti ya Mungu. Kazi ya pili ni kuwalinda wao wamchao yeye katika roho na kweli. Ndio maana Elisha na yule mtumishi wake alikuwa analalamika, hili jeshi la hawa Washami ni kubwa mno kuliko sisi. Lakini Elisha akamwambia, tulionao upande wetu ni wengi kuliko unaowaona. Nitasoma kutoka kitabu cha Waebrania 13. Tunaendelea na somo letu la malaika. Waebrania 13:2. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo Biblia inakwambia malaika wanaweza wakawa miongoni mwetu, na kuna watu wamekaribisha watu wasiowajua na kumbe ni malaika. Na malaika huwa wanakuja kwa sababu mbili, aidha kukuokoa au kukuangamiza, kama tulivyoona.
Nitasoma kutoka kitabu cha Mwanzo. Tunaendelea na topiki yetu ya malaika. Nimeshakwambia malaika wanaweza wakaja kukulinda au kukuangamiza. Inategemea na umefanya nini. Kama tulivyoona kwa Balaam, Balaam yeye hakuisikiliza sauti ya Mungu, ndiyo maana yule malaika alitaka kumuua. Tunaendelea kwa Ibrahimu. Huu ni Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi miongoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake, naye akawaona. Alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini. Kwa hiyo Biblia inaendelea kukwambia jinsi Ibrahimu alivyoona hao wageni, akaenda kuwakaribisha. Hao wageni walikuwa wanaelekea Sodoma na Gomora kwenda kuuangamiza ule mji, lakini hao hao wageni walifanyika baraka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo malaika wa Bwana wanaweza wakafanyika baraka kwako au wakakuangamiza. Inategemea na wewe umefanya nini. Na malaika wa Bwana wanatembea miongoni mwetu kama una imani. Malaika wa Bwana wanatembea miongoni mwetu. Na uthibitisho wa hiyo kitu ni kwamba unaona ajali kila siku zinatokea. Hao ni malaika wa Mungu. Huyo sio shetani kama mnavyodanganywa makanisani. Hata kama ingekuwa ni shetani, shetani naye anafanya kazi kwa matakwa ya Mungu. Shetani hafanyi kazi kwa kutaka yeye. Shetani anafanya kazi kwa matakwa ya Mungu. Na wala shetani hakumgomea Mungu mbinguni. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Mungu aliumba malaika wa aina mbili. Mungu aliumba malaika upande wa kushoto na malaika upande wa kulia. Malaika wa upande wa kushoto wakiongozwa na shetani, na malaika wa upande wa kulia wakiongozwa na Mikaeli. Juu ya Mikaeli kuna Yesu. Kwa hiyo Mungu akitaka kumwangamiza mtu anatumia malaika wa kushoto ambao ndio mnawaita mapepo. Wale wanatumiwa na Mungu. Mungu akikuonya acha uasherati ukaendelea, Mungu anatuma malaika upande wa kushoto, aidha unapata ajali au unakamatwa kule unakofanya uasherati, unaangamizwa. Kwa hiyo malaika wa Mungu wapo mara mbili. Malaika wa Mungu wanaweza kukuangamiza au malaika wa Mungu anaweza kukuokoa kulingana na mambo uliyoyafanya. Mstari wa 3 akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Kwa hiyo nimekwambia malaika wa Mungu wako miongoni mwetu, na malaika wa Mungu wanaangalia matendo yote yanayoendelea hapa duniani. Ndiyo maana kwenye Amos 9 mstari wa 8 Mungu anakuambia, angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi. Macho ya Mungu ni nini? Malaika. Malaika wa Bwana wanauangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia, lakini sitaangamiza kabisa nyumba ya Yakobo, asema Bwana. Kwa hiyo wale malaika ambao wanawazunguka wateule au watakatifu, hao malaika ni malaika wa Bwana. Hao malaika ni malaika kwa ajili ya taifa la Israeli. Hao ndio wateule.
Kwa hiyo kazi za malaika ni mbili. Kazi za malaika, anaweza akakuangamiza au anaweza akakuokoa. Tuseme wewe umeenda kufanya uzinzi huko, malaika wa Bwana anatumwa kuja kukuangamiza. Anaweza kukuangamiza kwa kitu chochote, ukakamatwa ukauawa, au kitu chochote kikatokea. Hizo zote ni adhabu kutoka kwa malaika wa Bwana.